Katika maisha yako ukiamini jambo ambalo sio sahihi, hauwezi kupata matokeo sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo kama unaamini kitu ambacho sio sahihi, hauwezi kupata matokeo sahihi. Kwa hiyo ili upate matokeo sahihi katika maisha yako ama katika jambo lolote lile ambalo unalifanya, inabidi uamini jambo ambalo ni sahihi. Sasa kwenye maisha yetu kuna mambo mengi sana ambayo tumeambiwa na vitu vingi sana ambavyo tumeambiwa, lakini vitu vyote hivyo ambavyo tumeambiwa, kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya kweli, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo sio vya kweli. Na hivyo vitu ambavyo sio vya kweli ndivyo ambavyo vinasababisha tuendelee kukwama mahali. Kwa hiyo katika maisha yetu unaweza kukuta katika biashara yako kuna mahali umekwama kwa sababu kuna mambo ambayo unayaamini sio sahihi. Kuna mambo ambayo umeyashikilia sio sahihi kwenye imani zetu ambazo tunaamini. Kuna mambo mengi sana ambayo wachungaji wetu walituambia ama walitufundisha ama wale watu ambao tunawaamini walitufundisha, lakini sio sahihi. Ndiyo mambo ambayo yanasababisha tusisogee mbele. Sasa hata kwa wasomaji wa Biblia kuna mambo ambayo watumishi walikuwa wanajiongeza wenyewe, sio kwamba Mungu ndo aliwaambia waandike hayo mambo, ni wao walijiongeza. Sasa unakuta mtu ameshikilia yale ambayo mtu amejiongeza, kwa hiyo hapati matokeo yoyote. Sasa ukisoma katika Biblia utaona kuna mahali pameandikwa hivi kwamba Yesu akawaambia, Musa aliwaambia muoe wanawake wengi kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa hiyo Musa kama Musa alijiongezea yeye mwenyewe, yani lile andiko yeye ndo aliyeliongeza, lakini Mungu hakumwambia, ila yeye alijiongeza. Sasa unakuta kuna mtu ameshikilia kitu ambacho mtu amejiongeza, kwa hiyo anajikuta hapati matokeo chanya katika maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa unashikilia, unapokuwa una misimamo, unasimamia vitu fulani, ndivyo ambavyo vinasababisha watu wasifanikiwe. Angalia makanisani. Makanisani ilibidi watu wao wanafundisha ama mtu anafundishwa kuhusu Mungu na kuhusu kumnyenyekea Mungu ama kumtumikia Mungu. Lakini nafika wakati tunakuta kanisani asilimia kubwa wanafundisha, mtu anaambiwa kuwa majanga yako yaliyokupata ama shida zako zinazokupata zimesababishwa na mizimu, zimesababishwa na shetani. Kwa hiyo shetani ndio ambaye anasababisha hayo matatizo ambayo umeyapata. Kwa hiyo mtu anaacha majukumu yake, anaamini kuwa kuna shetani ambaye anasababisha yeye asifanikiwe kwenye maisha yake. Kumbe jambo ambalo alikuwa analihitaji, shetani alikuwepo. Sio kwamba shetani ameanza kuwepo leo, alikuwepo toka zamani mpaka leo bado yupo. Pepo sio kwamba amekurupuka wapo leo, hapana, walikuwepo toka zamani mpaka leo wapo. Lakini kuna watu wengine walifanikiwa na pepo wapo, kuna watu wengine walifanikiwa na shetani yupo, kuna watu wengine wakafanikiwa kwenye maisha yao, pamoja kwamba majini, mapepo, mizimu, vyote vipo, lakini mtu anafanikiwa. Kwa hiyo jambo ambalo litasababisha wewe ufanikiwe ama wewe uinuke ni ile hali ya kuamini kitu sahihi ama ile hali ya kuamini kitu cha kweli. Kwa hiyo ukiamini kitu cha kweli, basi moja kwa moja unafanikiwa katika maisha yako.